Ladies and gentlemen, welcome to Hezbon TV guys. William Samoei Arap Ruto, hey, ameanza kuona kivumbi na hawa Gen Zs ambao wako wanaweza kumattack across the country Kenya, kila county wanajaribu tu wakiweza kumattack William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Mtazamaji wangu, kumbuka William Samoei Arap Ruto kila mahali anaenda ni kuzungumza tu mambo kuhusu former deputy president of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua. Unaona watazamaji wangu, na sitaki kusopi video, nataka tu ukasikize vile alikuwa akiweza kuzungumza mpaka mwisho na ukaniambie pale kwenye comment.
We Rigathi Gachagua, mzee, nimekuvulia kofia. Gachagua, nimekuvulia kofia. You understand Ruto very well. Juzi wewe ndio umesema eti hapo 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 mahali nimekuguza ndio nilikuwa nataka nikuguze Ruto, ndiposa utoke hapo juu urudi hapa chini, uache hiyo presidential standard, sasa ukuje raia wa kawaida. Ruto, ukweli wa mambo ni Gachagua alikugonga mpaka sasa hivi hujasettle, mpaka sasa hivi hujarudi in order. Yaani ile kitu aliongea Jumapili na Jumatatu umeiongelelea wiki mzima, haupumziki na mambo ya Riggy G. Mara unataka kujiexplain sababu usha feel guilt eti ulikuwa president na umebehave. Unajua mpaka unaambiwa wacha utoto, wacha ujinga. Hiyo kitu nimesikia Gachagua akizungumza, nikasikia Linus Kaikai, anchor wa Citizen TV pale, sijui wanaisema nini, akizungumzia hiyo kitu. So because the guilty, watu wamekuwa wengi hapa wakiuliza, sasa huyu ni president, is this the president? Anaongea hii maneno yote, anaongea mambo ya mimba, anaongea mambo ya vijana kulala na wanaume, kuongea mambo ya sijui nini. Sababu watu wamekukosoa, unataka nao kujustify. Hiyo process ya kujustify hiyo ni suffering from the guilt. Eti enyewe mimi nilikuwa rais ama ni rais, wamenitoa huko juu wamenileta hapa chini, na wamerudi hapa kuambia watu nilikuwa nataka utoke hapo juu ukuje hapa. Gachagua anacheka relaxingly eti amekucheza. Na wewe unajulikana ni mtu uko intelligent politically. Sasa unaona hapa hiyo mess yenye umefanya. Sasa wewe na Gachagua, Gachagua scored. Wewe na Matiang'i, Matiang'i scored. Sababu president mzima unaongelea nini kuhusu health ya mtu? Unaongelea nini kuhusu kula kwa mtu, chakula? Unaongelea nini? Unaweza kuongelea mambo ya kukulana kwa wasichana na wanaume kwa nini? Why should you speak that? So wakati watu wameanalyze maneno yote hizo cheche za kisiasa, imeonekana wewe ndio uliumizwa zaidi. Unaona mpaka hii maneno inaisha, mara unaweka kanzu ya Waislamu, bado unaendelea kujibu ukiwa ndani ya kanzu ya Waislamu. Unajua ni msimu wa Ramadhani, huwezi kuwa ndani ya kanzu kama hiyo bado unaendelea kutukana watu, haiwezekani. Hata nimeshindwa kuelewa Waislamu, hiyo kanzu yenyu na hiyo nini mnavalianga hapo juu yaashiria nini? Mtu akivaa hizo vitu anafaa kuwa msaint, afai kuongea hizi vitu za matusi nini, sababu ni msimu wa Ramadhani. Nimeaibika sana kuona you don't respect Uislamu sababu mnaogopa urais. So Ruto admit kuwa Gachagua alikugonga, na nimeona kuwa Gachagua amekeep so many missiles. Kabla tufike 2027 atakuangaisha sana.